Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, taifa la Kenya watu wengi wanabebwa ufala sana, ambapo sasa wengi wa Kenya wamejitokeza na kuweza kuzungumzia hii story ya Rais William Ruto ya kusema kwamba ameweza kutoa ile ada ambayo ilikuwa inalipishwa kwenye vitambulisho ili mtu aweze kupata ID angelazimika kuweza kulipa pesa fulani shilingi 300 ili aweze kupata kitambulisho, lakini Rais William Ruto ameweza kutoa ama ameweza kutupilia mbali ada hiyo ya kuweza kulipia wakati ambapo unapata kitambulisho hapa nchini Kenya. Na sasa nimeona wengi wa Kenya wamefunga na kuweza kuzungumzia swala hili wakisema kwamba ni Rais William Ruto ambaye aliweza kuleta haya mambo kwamba Wakenya nafaa waweze kulipisha ama kulipa pesa fulani ili waweze kuweka vitambulisho, wakisema kwamba Ruto analeta problem alafu tena yeye mwenyewe anatafuta solution ya hilo tatizo ambalo linawakumba Wakenya. Na ambapo Rais William Ruto siku za hivi karibuni ameendelea kuwashauri Wakenya akisema kwamba lazima waweze kuchukua vitambulisho, lakini nimeona wengi wa Kenya wameweza kutoa reaction zao ama wameweza kureact wakisema kwamba kidogo hivi ni kama Rais William Ruto anawabeba ufala, wakisema kwamba Rais William Ruto yeye ndiye aliweza kuanzisha mpango huu wa kuweza kuwalipisha Wakenya ada ya vitambulisho. Isemekane kwamba kama unataka kuweza kupata ID ama kitambulisho pale ulikuwa unalazimika kuweza kulipa shilingi 300 ili kuweza kupata kitambulisho, na pia kama ulikuwa umepoteza kitambulisho pale ulikuwa unahitaji kuweza kulipa shilingi 1000 ili uweze kufanyiwa ama kuweza kupewa kitambulisho kingine kipya pale, msikilizaji na mpenzi mtazamaji. Lakini kwa sasa mambo yamekuwa tofauti, ambapo wengi wa Kenya wameendelea kumponza na kumlaumu Rais William Ruto kuhusiana na kauli yake ambayo aliweza kutoa pale. Je, unafikiria kwamba Ruto anawacheza Wakenya ama Wakenya wanafaa kuweza kuchukua vitambulisho? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapo.
Kama umepoteza kitambulisho yako, wewe uende utafute kitambulisho ingine. Ile pesa shilingi 1000 ilikuwa inalipishwa tumeondoa. Wewe utaenda utapatiwa kitambulisho mpya bila malipo yoyote.